Alam yani alladhina amanu an takhsha qulubahum bidhikrillah, hivi haijafika kweli wakati wale waliomwamini Allah wakasema Allah ni mmoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wake wa mwisho, haijafika wakati wakamwogopa Allah? Ndugu zangu, dini hii faida yake ni nini? Kama itatolewa mawaidha watu hawataki kubadilika, wanataka nini? Yaani wewe zungumza utakavyozungumza, watu wanakutazama, wanajua Ramadhani kisha sisi tutaacha kusali. Watu wasiosali isipokuwa Ramadhani, hawa ndio watu wabaya kuliko watu wote. Tuna miaka mingapi ndani ya Uislamu? Kuna mtu ana miaka 20 ndani ya Uislamu, kuna mtu ana 30, kuna mtu ana 40, kuna watu wana 50, lakini mtu hajabadilika. Na tumechoka kuambia lugha za kubembeleza. Mnajua mnasali, mtasamehewa madhambi yenu, mtapata pepo bana, ukisali Ramadhani, ukitoa Ramadhani. Haya mambo ya kuambiana haya ni kupakana mafuta kupitia mgongo wa chupa. Mtu aweze akakaa miaka 11, miezi 11 asali. Uislamu gani huu? Ndani mwaka 85 wewe unaambiwa hubadiliki, 95, 2005 na 15, miaka 40 wewe hubadiliki. Wewe nani? Una kitu gani ambacho wewe unajivunia? Uislamu gani huu? Kama miezi 11 husali, ni zinaa, pombe, viroba, bangi, mirungi. Kumbe mjinga pumbavu. Alafu sasa unajua Sheikh, sisi hatukumwonaga mtume shekhe, mtume bwana atatuombea sisi. Unajua shekhe, kwa kweli mtume amekuja kwa ajili yetu, rahmatan lil alamin. Naam shekhe, ni rahmatan lil alamin. Mtume atawaombea watu wajinga kama hawa. Watu wamepewa akili hawazitumii. Unakaa bila kusali, umeumbwa kwa ajili ya kusali, unaacha kusali kwa ajili gani? Kipi kinakushughulisha wewe mpaka uone kusali ni moja katika matatizo ya maisha yako? Lazima uache ndio ufanikiwe. Unajuaje kama Ramadhani ya mwaka kesho ikija mimi ndio kuwepo wewe? Kweli hapa ulipo bado unaomba dua kuwa Ramadhani ikimalizika utaacha kusali? Wewe Uislamu nakakuletea huo.